Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Zaidi ya wanafunzi 600 kutoka shule ya msingi Busegeja na Igwata zilizopo kata ya Shilalo wilaya ya Misungwi mkoani Mwanza wanakabiliwa na uhaba wa vyumba vya madarasa unaosababishwa na shule moja ujenzi wake kutokukamilika. Shule ya msingi Igwata yenye wanafunzi 423 na Busegeja wanafunzi 464 zinatumia vyumba 6 vya madarasa ambavyo wanafunzi wengine wanalazimika kusoma chini ya miti na wakati mwingine kugeuziana migongo katika chumba kimoja. Uhaba huo unatokana na ongezeko la idadi ya wanafunzi katika shule ya msingi Busegeja iliyoanzishwa mwaka 1992 na mwaka 2018 serikali kuamua kufanya maamuzi ya kuigawa na kupata shule ya msingi Igwata ambao tangu kipindi hicho mpaka sasa inaendelea kutumia vyumba vya madarasa vya shule hiyo mama kutokana na vyumba vyake kushindwa kukamilika kwa wakati. Machi 26 mwaka 2023, mvua kubwa iliyokuwa imeambatana na upepo mkali iliyonyesha katika eneo hilo ilidondosha moja ya chumba cha darasa kilichokuwa kikitumiwa na wanafunzi wa darasa la 5 na 6 kutoka shule ya msingi Igwata, hali inayofanya kuwatia hofu wananchi na wanafunzi kuhusiana na hatima ya shule hiyo.
Serikali inatoa msaada kuhusu na mambo ya kwamba serikali inaoresha madarasa ya shule, lakini hela zinaliwa na waongozi tu, hayakamiliki yote madarasa hapa. Wanafunzi walikuwa wanasomea kwenye madarasa ya tope kabisa, wanasomea kwenye majumba, wanajichanganya, wengine wanaangalia mbele, wengine wanaangalia nyuma, wengine wanakaa kwenye mamiti.
Sasa hivi watoto wetu hapo, wanafunzi hapo, wengine wanasomea kwenye mti, wengine madarasani ndani, wengine wanaangalia kusini, wengine wanaangalia magharibi. Walimu wanajipanga panga hivyo, wengine wanaangalia huku, wengine wanaangalia huku mwalimu. Hiyo sio nzuri. Hata ukiangalia maeneo mengine, hata Tanzania nyingine ukienda ni hapa hapa tu wanafunzi wanaoteseka ni hapa. Ukiangalia sana tukija kwenye sehemu ya nani, wananchi tulikuwa tunachanga michango kwa ajili ya ujenzi wa madarasa. Ukiangalia sasa sisi wananchi tunahangaika sana, tunachanga hela lakini hazifanyi mwafaka wa kuonekana kabisa.
Akitolea ufafanuzi juu ya shule hizo, kaimu mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Misungwi Benson Mihayo amesema kudondoka kwa darasa hilo hakutaleta athari yoyote kwa wanafunzi shuleni hapo kutokana na ujenzi wa shule ya Igwata kukamilika, na baada ya likizo hii ya Pasaka watatakiwa kuhamia katika majengo yao.
Ndiyo sasa tunakwenda kule, kuna madarasa kama sikosei, yani nikihesabu kwa sababu sina yako kama sita, na ambayo sasa tayari yana nani tunakamilisha, na nafikiri tu kwamba walikuwa hawayatumii tu kwenda moja kwa moja kule, lakini limeanguka, lazima wayatumie. Kuna darasa la kwanza hapa lilishaisha. Sana sana kulikuwa na changamoto ya ceiling board, ambapo hata hili lililoanguka tayari wanaweza wakatumia katika kusomea hii. Na yale mengine hapa kulikuwa na matatu na moja mbili tatu, na lingine tena lipo hapa lilikuwa linajengwa pale, kuna matano alafu moja sita kama saba, nikiyahesabu ni nani yako kama saba, kwa sababu sikuwa nimehesabu tu. Sasa ukijumuisha na matatu, madarasa 10 zimepelekwa milioni 147 pamoja na nguvu za wananchi ukijumuisha zinaweza zikafika 100 hata 80, lakini zimepelekwa hapo kwa ajili ya kubusti Busegeja pamoja na wamechanga wenyewe kwa kujipanga wenyewe na sio kwa kulazimishwa na halmashauri. Kwa sababu wao wakimaliza wanasema mkurugenzi, mimi walikuja, nilikwenda kule wakaniambia mkurugenzi, tumemaliza haya madarasa matatu niliyakuta, tunaomba utuwezekee na umalizie na wewe. Ninasema sawa, nitawaunga mkono kumalizia hapo, na wadau wengine wanaopita kule wenye nia nzuri wanaunga mkono, lakini sio kwamba hela hizo labda zinaliwa na mtu, kwa sababu hakuna halmashauri inayoshika hizo hela, ni serikali ya kijiji, na kwa kupenda wao, na sio kwa kulazimisha kwamba sasa changeni ili mjenge.
Kutoka mkoani Mwanza, mimi ni Anania Kajuni, Mwananchi Digital.